Naam, waligani mwanafamilia wa Mkubwa Media, kama ni mara yako ya kwanza hakikisha una subscribe. Tumeona Harmonize sasa hivi ni mwendo wa kupanda ndege private jet, ambapo tunaona hizi ni ndege ambazo zinakodiwa na watu mashuhuri, lakini pia ni pesa mingi sana. Yaani ukiona mpaka msanii anakodi private jet aisee, jua kabisa mkwanja anao. Sasa kilichotokea ni kwamba Harmonize alikuwa na crew yake. Hapa tunaona kuna Sam Chaupole, Jose wa Mipango, kuna mabouncer au sio bana, kuna mmoja mwingine, kumradhi, hakuna Sam Chaupole hapa, kuna Jose wa Mipango, alafu kuna DJ7, lakini pia na washikaji wengine na pamoja na mapilot. Hiyo ndio timu ambayo Harmonize alikuwa nayo sambamba kabisa, bila kumsahau It's Coila ambaye ni photographer wa Harmonize. Sasa Mr Pimbi anasema kwamba Harmonize ameweza kumjibu Diamond Platnumz baada ya kuchukua, ambapo tunaona Diamond Platnumz ameonekana akichukua sana private jet na ikionyesha kwamba ni tajiri, kwa sababu wasanii wachache sana ambao wanaweza kuafford private jet. Sasa Mr Pimbi imeonekana kabisa kwamba kufurahishwa na kitendo cha Harmonize kuchukua private jet ni kitu kizuri sana, kwa sababu kwanza inamkuza kibrandi msanii, yani brand ya msanii inakuwa kubwa, lakini pia inamfanya msanii anakuwa na thamani kubwa, lakini pia hata wale ambao wanataka kufanya nao kazi, mfano kama na show sehemu fulani, inaonekana kabisa kwamba dau linaongezeka na dau linakuwa kubwa. Sasa basi tunaona Mr Pimbi kuna namna moja ama nyingine ameonekana akifurahishwa na kitendo cha Harmonize kuchukua private jet na kuenda nayo kule Mbeya, au sio bana. Ni kitendo ambacho naweza kusema kwamba amejitahidi kwa kiasi kikubwa kuonyesha ukubwa wake, kuchukua private jet ama ndege binafsi kuelekea kule Mbeya. Maana amekodi, sio ndege ya abiria. Na ni kwa mara ya kwanza tunaona Harmonize, no, sio mara ya kwanza Harmonize, tunaona aliweza kupanda ndege fulani zilikuwa zinaitwa Aviator, lakini anasema kwamba kwa sasa hivi tunaona kabisa kwamba ame upgrade, hachukui tena Aviator na ame upgrade na kuchukua private jet. Sasa Mr Pimbi anaweka kwamba Harmonize amjibu Diamond maisha ya private jet, anatuziba midomo wambea wote mjini. Kuna mmoja ama nyingine inaonekana amewajibu wote ambao wanamsema vibaya kwamba kuna mmoja ama nyingine au sio bana, kuonyesha ukubwa wake, au sio bana, ameziba midomo wote wabaya wake na amemjibu Diamond. Maisha ya private jet pia anayaweza na pesa pia anayo, kwa sababu kwa haraka haraka nadhani inaingia kama nadhani katika kukodi private jet na kutoka Dar es Salaam mpaka Mbeya, nadhani itamkosti Harmonize kama dola 20,000 30,000 hivi kama sikosei hivi, au dola 50,000, kama milioni 100 ndugu zangu, au sio bana? Yani kukodi tu private jet ndugu yangu ni pesa ndefu. Sidhani kama inafika dola 100 nani milioni 100, lakini inafika, inakaribia kwa sababu kuchukua private jet na kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine inagharimu pesa nyingi sana. Tunaona T-Pain kule Marekani anasema kwamba ilikuwa inakutaka utoe dola 500,000 kukodi private jet kutoka sehemu moja Marekani kwenda sehemu nyingine. Sasa tunaona kwa upande wa Harmonize amejitahidi hilo, ameweza kukodi ndege kutokea Dar es Salaam mpaka Mbeya, lakini nadhani kwa watu ambao wa aviation wataniambia kwamba bei kutoka pale Dar es Salaam mpaka Mbeya ni kiasi gani, lakini inasemekana kwamba ni pesa nyingi sana, inakaribia hadi milioni 100 kwenda na kurudi, yani go and return, inaweza kafika hadi dola, inaweza kafika hadi milioni 100. Sasa baada ya Mr Pimbi kusema kwamba amechanganyikiwa baada ya kuona Harmonize akichukua private jet kuelekea Mbeya, ni kitu ambacho kilitakiwa sana na wasanii wengi kufanya kitu kama hicho. Mashabiki wakamuunga mkono Mr Pimbi, wakaandika kwa sisi tuliosoma psychology tunakuelewa blood, maana kuna maneno yalikuwa yanazungumza pale. Nasema kwamba bora Harmonize amechukua private jet hajachukua Aviator kwa sababu kwa namna moja ama nyingine amejitahidi kutoka yule Harmonize wa zamani na kuwa Harmonize mpya, na kwa namna moja ama nyingine amejitahidi sana kuji upgrade.
Lukamba kaandika hela au sio bana, hiyo ni hela ndugu yangu. Yani kufanya hayo yote kuna moja ama nyingine ni fedha. Huwezi kufanya tu ili mradi tu ukachukua tu private jet. Msema amekuja kama Real Madrid au sio mzee wa kazi. Mmoja anasema kwamba toa Diamond kwa hizo utoto au sio bana, toa Diamond. Interview moja Konde alisema role model wake ni maisha yake ni Simba. Mmoja kaandika kwamba ila mzee wa fakti, umetisha sana kwamba mzee wa fakti, Mr Pimbi ametuelezea kinaga ubaga. Copy and paste kwa Simba la Masimba. Maana yake kuna moja ama nyingine amemjibu. Mmoja kaandika alisemaga lakini Konde wenu role model wake ni Simba. Pimbi hii daladala ndege. Jirani waitwa huku, rudi nyumbani kumenoga, hana kitu hapo ila shemeji, yani Mr Pimbi shida ni moja, hana pesa ila mnapea jamani, pressure atafilisika jamani. Manake wanamfanya Harmonize awe na pressure. Awe na pressure kuna moja ama nyingine katika kufanya maamuzi. Kuna moja ama nyingine kama wana pressurize, manake inabidi aweze au sio bana kutoa pesa nyingi mfukoni kwa ajili ya kuwajibu watu ambao wanasema kwamba anajitahidi kuchukua private jet. Kwa kama hana pesa manake basi ana pretend na mwisho wa siku atafilisika. Amesema shida ni moja, hana pesa ila mnapea. Haka kajamaa nikikangalia upepo unaelekea kanaenda unakoelekea. Manake upepo unakoelekea, yani kama sasa hivi Harmonize sasa hivi anapanda private jet sana. Manake ni kwamba ndio upepo ulipo wa Harmonize, basi ndiko yeye alipo. Mwingine akaja hapa akasema kwamba ila wanadamu kesho akipata shida utasikia alikuwa una fake maisha kumbe huna kitu. Una mapungufu, punguza njaa Pimbi. Too many people on private jet is not good, kwamba watu wengi katika private jet inatakiwa watu wachache tu. Watu wachache. Hapana, yeye na crew yake, kwa hiyo lazima wapande wote, bodyguard, manager, vitu kama hivyo. Mwingine anasema yani hata afanyeje hawezi kuwa kama Diamond. Mmoja anasema kwamba one day hii njia itakuja kutuaibisha jamani. Bora ukose mchumba ukose hela unaona madhara. Mr Pimbi. Mwenye anasema Pimbi eti aviator utarudi tu. Utarudi tu kwa Diamond. Jamaa mnafiki wewe, kwani Ibra akiona hivi anajisikiaje? Diamond sasa Pimbi mwambie akae vizuri hapo, miguu haina nafasi. Kwamba miguu haina nafasi. Naomba niishie hapo. Wewe una lipi la kuongezea baada ya Harmonize kuchukua private jet mpaka Mbeya na Mr Pimbi kumsifia? Dondosha maoni yako, hakikisha unabonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe.